Must go. Zakayo must go. He must go. My voice, your voice, our voice, Gen Z's voice. A generation that is tired of being manipulated by leaders who are busy making empty promises. Promises that even a 5-year-old is able to tell is a scam. Fertilizers for the farmers, free education, a government of the people, for the people, by the people. What people? And we have no voices in our government.
Wadau, what is freedom of expression if we are not allowing these particular girls to perform this particular play to the national festivals jamani? Yaani wametoka huko chini wakakuja wanapanda, si ati hii ni kuwin, wanawin because this play is so good. But kuna mtu anaitwa First Lady hataki kutambua hiyo, anasema I am an alumni of Butere Girls. So because you are alumni of Butere Girls and you are a famous personnel, unaweza tu amka siku moja because hii shule ishaamua kucriticize the government which you are part and parcel of. Sasa wewe umeamka na mahasira zako ukaenda ukasema hii play iweze kubaniwa. Hutaki kusikia ukicriticiziwa na shule ambayo hata ulisomea. Let these girls be. I'm even ashamed of the First Lady, Mama Rachael Ruto. What is this? Now wadau, this is not the first time ati hii shule inabaniwa kuperform a certain play at national levels. You should know that. Is it 2019 ndio walikuwa wamebaniwa kuperform ile ilikuwa inaitangwa Shackles of Doom. Hiyo ilikuwa inaitwa Shackles of Doom. Hii inaitwa nini of Wars? Ebu tuangalie hapa. Ngoja tuangalie, si wadau iko huko.
Hey, it's Paparazzi
Hii inaitwa Echoes of War. Nimeingia pale Twitter nikapata pia Maverick Aoko ameweza kutweet na kucondemn this particular hilarious act or this particular petty act. Sijafurahia, my guy. Here is another lady who is advocating for this. Wacha tuicheze.
In the building. Guys, mmesikia kuhusu hii story ya Butere Girls. It is about their play. It is called Echoes of War. Yani Echoes of War ilikuwa banned kukuwa performed kwa National Drama Festivals kwa sababu inasemekana ina criticize serikali. Sijui kama mmenielewa. Yani ilikuwa banned. Alafu haya na yale yale na haya ni kwamba principal wa Butere Girls High School alipigiwa simu from the State House. So alipopigiwa akaonelea watoto warudi nyumbani wakaendelea na holiday yao, sio lazima waperform kulingana na ile simu iliyopigwa. Sijui kama mmenipata mpaka hapa. Cha kushangaza ama cha kustaajabisha ni nini?
Lakini paparazzi, ngoja kwanza nikusimamishe. Nikwambie hivi, ni vizuri unapatia watu information ambayo inafaa, but waambie we are against this particular petty acts from this particular government. We are against it. Watoto wako na talanta zao, wame work hard kufika national drama. For your information guys, sijui nyinyi kama muichezanga hizi dramas. Mnajua kutoka pale hata area yenu mufike county level venye inakuwa ngumu. Muende intercounties. Intercounties kitambo ndizo zilikuwa zinaitwa provincial. Mupite huko provincial, muende regionals. Mkipita regionals mnaingia national. Oh my God. It's a long way to go. And these kids are talented thespians. Hey, jamani. This should be played on TV. I advocate for all high schools wawe Document all this particular, because hii kitu wangesambaza saa kwa mtandao wa kijamii, we can even pay to come and watch this. Hey, hey.
Yani unaona kama kuna kitu ambacho huwa ni kigumu kufanya ni stage play. Stage play inachukua time, stage play inachukua muda, stage play inatosha. If you are an actress, if you are an actor, if you are an artist, you can attest to this. Unajua kile kitu ambacho nakisikilia uchungu ni nini? Time ya wale watoto wamepoteza time mingi, wamefanya rehearsal sana, alafu all of a sudden
Hey, paparazzi, wacha nikuambie hivi, maybe wewe unasema time na maybe hujui ni time gani. Do you know, mkitaka kufanya play, a drama play, na mko na ile admiration ya kufika nationals, rehearsals huanza huu mwaka, zinaenda huu hadi huu mwaka mwingine, yani inaenda continuous, yani script ishaandikwa, wale wana prepare for 2026 dramas washaanza kuingia on set. Lazima wa memorize hii kitu, lazima ingie kwa akili kabisa. Watu wangu, sio rahisi. Si venye mnafikiria.
play inakuwa banned kwa sababu ina criticize serikali. Oh my God. Sasa alafu behind it all, inasemekana behind that Echoes of War is Cleophas Malala. Oh my.
Sorry for that. Ule mtu huanga anaandika hizi anaitangwa Cleophas Mwalala. L inaweza kosa kutoka vizuri kwangu, lakini anaitwa Mwalala. So paparazzi, wacha kuambia ni Cleophas Malala. Si tunajua anaitangwa Cleophas Mwalala. Na Cleophas Mwalala ni yeye aliandikanga Shackles of Doom na ni yeye bado ameandika Echoes of War. These are staged plays. Kama uli watching ya Shackles of Doom, it was so nice, it was so sweet. And in fact, wacha niwapigie ka story kiasi. Watu walikuwa wamesikia Shackles of Doom kutoka kitambo, wakasikia jamani, ile play, ile drama, ile ni moto. So watu walikuwa wamejaa hivi kwa theater ili ichezwe, wakiwa wamegojea, because watu walikuwa wameshajaa huko National Theatre, imejaa imefurika hadi huko nje. Watu wanagojea hata kwa TV because ilikuwa lazima iwatchwe live because this is national and National Dramas Festival. Mtu wangu, tukagoja. Message ikatoka kwa Ministry of Education, wakakuja akasema, jamani, hii sasa tumeing'oa. Sijui kama nitapata hiyo video, goja. Silikuanga Citizen. Goja. It is about 11 years ago. Ni kitambo mtu wangu.
Butere Girls Secondary School students go through the rigors of putting up a winning performance.
Be a hallmark of our commitment to facilitate and promote.
The award-winning play Shackles of Doom by Cleophas Malala had won the first prize at the zonal, district and county levels, only to be barred at the national level.
Sorry for that. Amesha confirm ni Malala. Ule my guy ule wa politics. Lakini jina yake inaandikango Mwalala, sijui, I don't know how. But ni yeye. She is a good one. Sorry for that, tulikuwa tumepoteza lighting. Lakini lazima tuipige. Tuipige. Kwani iko nini? Ngoja tusikize venye ilikuwa imehappen. Asante sana Citizen. This is 11 years ago. Shackles of Doom. Cleophas Malala, you are doing good. Hata kama alifukuzwa, alikuwanga Secretary General wa UDA. Nikaa aling'olewa.
The opposition culminating in the ban from the Ministry of Education on grounds that it will bring about strife.
It's time for the
High Court overturns Mama Rachel's directive to ban her former school's play from reaching drama nationals. Now all roads lead to the Nakuru Nationals to receive the live injection. High Court imefanya ile kitu. Mama Rachael Ruto kwenda huko. Unatuudhi. Hujafanya poa.
Huo tuko na watoto ambao wako na talanta mzuri kabisa ambao ni lazima tuwapatie platform yao,
Vipaji vionekane.
Tusiwadhulumu kwa sababu ya siasa yetu.
Bila shaka nilikuwa nataka kuzungumzia hilo na kila laheri, maanake tunajua kwamba uko busy upande huo wa pili, na nimefurahi kwamba yale ambayo yalikus
That's it my guys. Mweza kuisikia? Aha, hiyo mweza kuisikia kwa Cleophas Malala mwenyewe kwa interview ambayo amefanyiwa na Citizen TV. So yake.
Who must go? Zakayo must go. He must go. My voice, your voice, our voice, Gen Z's voice. A generation that is tired of being manipulated by leaders who are busy making empty promises. Promises that even a 5-year-old is able to tell is a scam. Fertilizers for the farmers, free education, a government of the people, for the people, by the people, what people, and we have no voices in our government. Who must go? Zakayo must
That's it wadau, adios muchachos, wabambe wa nice. Tupatane on April 10th. Nitawaletea hiyo video live.